Naitwa Mohamed Hassan Sheikh, ni mfamasia mwandamizi Baraza la Famasi. Leo tutaongelea matumizi holela ya dawa. Matumizi holela ya dawa ni tabia au utaratibu wa kutumia dawa bila maelekezo ya kitaalamu. Dawa inatakiwa kutumika kwa kufuata maelekezo ya kitaalamu ambayo sio mengine ni maelekezo ya daktari au mfamasia. Endapo utatumia dawa bila maelekezo ya kitaalamu, hapo tutasema ni matumizi holela ya dawa, sababu maelekezo ya kitaalamu yanahusisha dawa sahihi, kipimo sahihi na wakati sahihi. Sasa bila maelekezo ya kitaalamu inamaanisha kwamba dawa hii matumizi yake ni ya holela. Matumizi holela ya dawa yanaweza kaleta madhara kwa mtumiaji, ikiwamo usugu wa vimelea, madhara mengine ya kiafya kama vile madhara kwenye maini, madhara kwenye figo na kadhalika. Matumizi sahihi ya dawa ambayo ni kinyume na matumizi holela ya dawa ndiyo yanatakiwa kila mwananchi atambue kwa ni wajibu wake kufuata maelekezo ya kitaalamu wakati anapotumia dawa. Haijalishi dawa hiyo alishawahi kuitumia kabla au dawa hiyo alishatumia ndugu, rafiki, mtu wa karibu. Kila dawa ina matumizi yake na kwa wakati wake. Kila maradhi yana dawa yake na kwa wakati wake. Kwa maana hiyo, endapo mgonjwa atakuwa na hali yoyote, aidha maradhi yoyote ambayo vile vile dalili zake zinawezekana zikawa zinafanana na mtu wake wa karibu au ndugu yake, haimaanishi kwamba aende akameze dawa zile zile, bali anawajibika kwenda kupata ushauri wa daktari, ushauri wa kitaalamu ili apewe dawa sahihi na kipimo sahihi. Napenda kutoa rai kwa Watanzania wenzangu kwamba endapo utahitaji kutumia dawa, ni vyema kupata na kwenda sehemu sahihi, sehemu kwa maana ile kama vile hospitali, kituo cha afya au zahanati, ili upate vipimo sahihi na patikane maelekezo sahihi kutoka kwa daktari na mtaalamu wa afya kwa ajili ya kulinda afya zetu.